Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala muhimu ambayo yanajitokeza katika sehemu mbalimbali hususan Afrika na hata ulimwengu. Wiki ambayo jana mwanadiplomasia mkubwa sana Kofi Annan alifariki akiwa kule Uswizi. Kofi Annan anakumbukwa kwa juhudi zake za kuleta amani nchini Kenya baada ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Dunia nzima inamwomboleza na watu wengi wanatuma salamu za rambirambi kutokana na juhudi zake za kimsingi za kutafuta amani katika mataifa mbalimbali. Kenya ni mfano wa hizo nchi ambazo zilinufaika wakati wa uhai wake. Lakini ni wiki ambayo vile vile imekuwa na shughuli za hapa na pale nchini Uganda. Boby Wine ambaye ni mwanasiasa wa upinzani alikamatwa, lakini kabla hapo dereva wake alipigwa risasi. Na hapa Kenya mbunge wa Likuyani Enoch Kibunguchy vile vile dereva wake alipigwa risasi katika eneo la Soi, zaidi ya kilomita 320 hivi kutoka mji mkuu wa Nairobi. Na ndio itakuwa mada ya siasa za kanda hivi leo. Tunajadili usalama wa wabunge ama viongozi wa kisiasa katika hizi nchi za Afrika Mashariki. Hapa katika studio za Nairobi tunaye mchambuzi wa masuala ya usalama Bwana George Musamali. Karibu sana.
Asante sana.
Baadaye nchini Tanzania tutakuwa na Said Kubenea, huyu ni mbunge wa Ubungo, na vile vile huko Uganda tutakuwa na mbunge wa sehemu ya Lira Bwana James Akena Obote, na huyu vile vile ni mwana wa rais wa kwanza wa Uganda Daktari Milton Obote. Tunaanza na Nairobi kuhusiana na swala hilo. Karibu sana Bwana Musamali.
Asante sana Paul.
Nilitaka kujua ulichukuliaje hili tukio la dereva wa Bwana Kibunguchy kuuawa kule Soi?
Hili ni jambo la kutishia, manake unapata kwamba hawa wabunge ni watu ambao kikatiba serikali inapaswa iwape usalama wao, ihakikisha kwamba mbunge yu salama akiwa kule kijijini na pia halikadhalika akija Nairobi katika lile bunge la taifa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwamba nilimsikia Kibunguchy akisema kwamba ile risasi alikuwa anamlenga dereva, kwamba risasi ilikuwa inanuia kumpata yeye, ni kwa bahati mbaya tu ilimpata yule driver.
Naam.
Na unapata kule Uganda pia Boby Wine swala ni kama lile lile, manake huyu ni mbunge wa upinzani, na hali kadhalika hapa Kenya unapata kwamba bwana Kibunguchy pia ni mbunge wa upinzani.
Naam.
Na wasiwasi ni kwamba je, haya mauaji yanahusiana vipi na usalama wa hawa viongozi wetu?
Naam.
Na kumbuka kwamba tukiangalia katika usalama wa viongozi, si mara ya kwanza tumeona maisha ya viongozi yako hatarini. Nikiangazia Kenya, unapata kwamba bwana Muchai ambaye alikuwa mbunge wa Kabete pia aliweza kuvamiwa akiwa na walinzi wake, ikawa walinzi wakawawa na pia mwenyewe akawawa.
Ndio. Ndio.
Historia pia inatukumbusha pale nyuma bwana Tony Ndilinge ambaye alikuwa mbunge kule Ukambani pia aliweza kuvamiwa na akawawa.
Ndio. Naam, naam.
Na si hayo peke yake, kule Uganda pia hivi karibuni pia kuna mbunge ambaye amewawa katika hali tata, na ilhali yeye ako na walinzi ambao wamepeanwa na serikali.
Naam.
Je, swali ambalo linaibuka hivi sasa, hawa walinzi ambao tunawapa hawa viongozi wetu wana tajriba ya kuweza kuhakikishia hawa viongozi usalama, ama ni askari polisi tu ambao tunawapa kwa sababu wamebeba silaha ndipo tunasema kwamba hawa viongozi wana usalama?
Naam.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linatukera sisi, linatutia wasiwasi, na ni kana kwamba viongozi wetu sasa maisha yao yako hatarini.
Ndio. Naam.
Hatuelewi ni vipi haya mambo yanaweza tatuliwa.
Naam. Na nchini Tanzania tuna Bwana Said Kubenea, huyu ni mbunge wa Chadema, chama cha upinzani nchini Tanzania. Na Bwana Kubenea, hali namna gani, habari za Tanzania?
Habari za Tanzania ni mzuri na tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea, tuko salama.
Naam. Kuna hili suala la usalama ambalo tunajadili hapa katika studio za Nairobi. Tunataka kujua ikiwa Tanzania wabunge wana ulinzi na ikiwa wana ulinzi wamelindwa vipi kwa namna kwamba hawawezi kushambuliwa mara kwa mara.
Na kushukuru sana. Hapa Tanzania kwa kweli hali ni mbaya sana, kwa sababu hapa wabunge hawana ulinzi wowote wanaopewa na serikali zaidi ya wao wenyewe kujitahadhari na kujilinda binafsi.
Naam.
Lakini na hali ya usalama
Endelea Bwana Kubenea.
Na hali ya usalama ya wabunge na hali ya usalama ya wabunge na hasa wabunge sio mzuri sana, na tayari baadhi ya wabunge walishawahi kutishiwa kuuawa na wakaripoti kwa spika, wakaripoti ndani ya bunge, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Kwa mfano, mbunge wa Mtama CCM Mheshimiwa Nape Nnauye aliripoti kwamba maisha yake yako hatarini na aliwahi kutishiwa bastora hadharani wakati alipojiuzulu uwaziri wa habari, wakati akijiandaa kuongea na waandishi wa habari, na anayesemekana kwamba alimtishia kumuua Mheshimiwa Nape ni afisa wa usalama wa taifa ambaye ndiye aliyetajwa. Mheshimiwa Hussein Bashe, mbunge wa Nzega CCM, naye aliripoti ndani ya bunge kwamba maisha yake yako hatarini na ametishiwa kuuawa. Lakini pia mbunge wa Singida Mashariki Mheshimiwa Tundu Lissu, yeye alishambuliwa kwa risasi na wanaoitwa na serikali watu wasiojulikana, na alipigwa takriban risasi 39 wanasema, na mpaka sasa yuko hospitalini nje ya nchi, nchini Ubelgiji.
Naam.
Baada ya kutoka Nairobi amepelekwa Ubelgiji ambapo anapatiwa matibabu. Kwa hiyo hali ya usalama kwa wabunge wa Tanzania sio mzuri hata kidogo. Wabunge hawana ulinzi wowote majumbani mwao, hata kwenye magari yao, hata wanapofanya shughuli zao zozote. Serikali haitoi ulinzi wowote kwa wabunge, na tayari wabunge kadhaa wamelalamika wakiomba hiyo haki yao ya kikatiba ya kupewa ulinzi na ulinzi wa mali zao na wao binafsi.
Nataka kujua maoni yako kuhusiana na hili. Wabunge wa Kenya wana ulinzi kwa maana kwamba ni maafisa wa polisi ambao wanafanya kazi, kwamba wanapatiwa pengine maafisa wawili hivi ama mmoja kutembea naye. Unaweza kusemaje kulinganisha na Tanzania kwamba Wakenya wana walinzi na nyinyi hamna? Je, mnatamani kuwa Wakenya kwa sababu ya usalama ama vipi?
Hatutamani kuwa wa raia wa Kenya, tunatamani kubaki kuwa wa Tanzania, lakini tunayo mambo mengi ya kujifunza kutoka Kenya, hasa kwenye suala zima la demokrasia, utawala bora, utawala wa sheria na haki za binadamu.
Naam.
Kwa mfano Kenya tunaona wenzetu wamepiga hatua kubwa sana ya kiuchumi, wamepiga hatua sana kubwa ya kiulinzi, wamepiga hatua kubwa sana ya demokrasia, pamoja na matatizo ambayo yamekuwepo, lakini angalau wananchi wa Kenya wanayo haki ya kikatiba ya kwenda kuchallenge maamuzi ya tume zao za uchaguzi angalau kwenye ngazi ya urais kabisa.
Naam.
Sasa mambo ambayo hapa Tanzania hayapo. Kwa hiyo hatutamani sana tuwe wa Kenya, lakini tunatamani tuige mambo mazuri ambayo Kenya yapo, ikiwemo hilo la maafisa wabunge wetu kupewa, wabunge wao kupewa ulinzi na serikali na kulipwa fedha na serikali, kuwa na ofisi mzuri za wabunge, kupewa wasaidizi na serikali wa kuwasaidia shughuli zao.
Naam. Naam.
Ni mambo ambayo kwa kweli huwezi kuwa na mbunge ambaye Tanzania kwa mfano ina watu takriban milioni 50 kwa mujibu wa serikali, lakini wabunge wako ambao hawafiki watu 400.
Naam.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu milioni 50 wana wawakilishi wa watu 400 tu. Sasa hao watu 400 ambao wanawakilisha watu milioni 50 inapashwa walindwe, wanapashwa kupewa haki nyingi kabisa za kuweza kufanya kazi zao kwa ajili ya kuwakilisha wananchi milioni 50 ambao wanawakilisha katika Bunge la Muungano.
Naam. Naam, asante sana. Tunarudi hapa Nairobi, Bwana Musamali. Kama ulivyomsikiza ni kwamba hawana walinzi, lakini Kenya kumekuwa na tatizo kwamba wakati mwingine hawa maafisa wa serikali wanachukua walinzi wengi sana kwa sababu zao za ulinzi wa binafsi, na sehemu nyingine maafisa wa polisi wanapungua, wanatakiwa wafanye kazi zingine. Unaweza kusemaje kuhusiana na swala hilo?
Paul, ni jambo la kusikitisha kwamba ingawa mheshimiwa amesema katika katiba ya Tanzania wanafaa wapewe walinzi na serikali.
Naam.
Sijui ni kwa nini serikali ya Tanzania imegura kuchukua hatua kama hiyo, manake hawa ni watu muhimu sana katika taifa hilo na ni nguzo kuu ya kuendeleza uchumi katika taifa hilo, na wanastahili kuwa na walinzi.
Naam.
Manake kumbuka kwamba ikiwa mbunge atavamiwa, Apigwe risasi zaidi ya 30. Hiyo ni kumaanisha kwamba hakukuwa kuna ulinzi kabisa, na ya kwamba wale washambulizi ni watu ambao walikuja wakiwa tayari, maanake walijua kwamba huyu hana ulinzi.
Naam. Naam.
Tanzania umesikia ina wananchi milioni 50. Kwa hivyo sioni kama itakuwa ni gharama kubwa sana kwa serikali kuweza kuwapa hawa wabunge ulinzi unaofaa kutoka kwa serikalini, manake hawa ni wawakilishi wa wananchi, na ilhali wananchi ndio ambao wanatoa ile tunaita tax.
Naam. Naam.
Na nikiangazia hili swala, unasema kwamba hapa katika taifa la Kenya hivi sasa kikatiba ni kwamba wabunge wanafaa kupewa walinzi kiasi fulani, lakini tatizo sasa haliko kwa wabunge kuwa na walinzi wengi. Tatizo liko katika huduma ya polisi, manake huduma ya polisi haizingatii yale masharti yamewekwa kikatiba. Kwa hivyo hatuwezi walaumu wabunge, ni lazima tuwalaumu wasimamizi wa huduma ya polisi, manake katiba imekadiria kiwango kipi ambacho mbunge anafaa kupewa maafisa wa polisi ili kusimamia ulinzi wake.
Naam. Naam.
Na ikiwa kutakuwa na haja, manake kwa kimombo tunasema inafanywa ile inaitwa risk assessment, kwamba mbunge fulani maisha yake yanatishiwa zaidi ya yule mwingine.
Naam.
Kwa hivyo huyu ikifanywa ile risk assessment, pia anaweza sema kwa sababu hii inabidi kwamba niwe na walinzi kiasi fulani.
Lazima niwe na ulinzi.
Na hali kadhalika pia tukifanya ile risk assessment unaweza pata kwamba ingawa katiba inasema mbunge fulani anafaa awe na walinzi wawili ama watatu, tunaona kwamba huyu hali yake si mbaya sana, kwa hivyo tunaweza hata mpunguzia ile nambari awe na wachache, na hawa wengine waende wafanye huduma zingine za taifa.
Awe mmoja. Naam.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo wakulaumiwa hapa ni wasimamizi wa huduma ya polisi, maanake hawazingatii yale masharti yako kwa katiba.
Naam. Naam. Asante sana. Huyu ni George Musamali, mchambuzi wa masuala ya usalama. Tunakwenda nchini Uganda ambako tuna mbunge Jimmy Akena Obote. Hali namna gani? Habari za Uganda?
Tuko salama hapa, habari zenu?
Salama kabisa. Kwa hivyo karibu sana katika mjadala. Tunajadili kuhusiana na ili swala la usalama wa viongozi kama vile wabunge katika hizi nchi za Afrika. Na juzi Uganda kuna yule dereva wa mbunge Boby Wine alipigwa risasi na yeye mwenyewe hajulikani vile yuko. Je, usalama wenyu wa bunge nchini Uganda uko katika hali gani?
Tunaweza kusema watu wengi kama wabunge wana wasiwasi sana kwa vile tulipoteza mmoja wetu Meja Abiriga. Alikuwa na mlinzi lakini walimshambulia na walimpiga risasi. Kabla ya Meja Abiriga kuuawa, kulikuwa mkubwa wa polisi Felix Kaweesi, Assistant Inspector General of Police, walimshambulia na alikuwa na walinzi, na yeye pamoja na walinzi wake wote waliuawa. Kwa saa hii wabunge wengi walikuwa naomba rais awasaidie na walinzi, na wengine kama sisi kwa opposition tunaona hiyo haitafaa, na kwa kazi yetu lazima tuwe pamoja na wananchi, lakini kuna wengi wanawoga sasa hivi kwa vile kuna shida nyingi hapa.
Wewe ni rais wa chama yani UPC huko Uganda, na hata nimesoma soma kwa mitandao kwamba utagombea urais katika miaka ijayo. Je, una hali yako ya usalama umejipanga vipi?
Kwa sasa hivi sina wasiwasi na naweza ku move around bila shida, lakini hatujajua kwa hakika namna vitendo zilizotendeka karibuni zilifanyikana, ndio inaleta shida kwa watu wengi, kwa sababu hatujui nani anaua mbunge, mkubwa wa polisi, na kabla hapo ulikuwa prosecutor moja ya koti, na kuna sheikh kama watu sheikh 7 waliuawa hivyo hivyo, ndio inaleta shida kwa wengi. Na hii sasa by election iliyokuwa inafanyikana Arua, ndio driver Boby Wine Alipigwa risasi. Boby Wine mpaka saa hizi tunasikia kwamba yuko kwa Makindye Military Barracks, wamemshitaki kwa koti ya jeshi. Kuna wabunge wawili wengine walishtakiwa kwa Magistrate Court Gulu, na kuna mmoja mwenzetu yuko hospitali lakini bado hawajampeleka kwa koti. Ndio siasa hapa Uganda sasa, hatujui namna itaenda, na hii shida zote zilianza wakati kama gavumenti ilileta mambo ya kugeuza katiba. Ndio wakati ubunge iligeuza katiba kumruhusu rais kuendelea baada ya kupita miaka 75, ndio wananchi wengi walikuwa na hasira, ndio ilileta uoga kwa wabunge wengi waliosema walio accept kubadilisha katiba.
Naam. Naam, tutarudi kwako baadaye. Bwana Kubenea, nilitaka kujua nchini Tanzania baada ya kile kisa cha Tundu Lissu kushambuliwa kule Dodoma katika maeneo ya makazi yake. Je, baada ya hapo chochote kimefanywa kuimarisha usalama ama watu waliompiga risasi serikali imeweza kutambua ama kuwakamata kufikia sasa?
Ukweli ni kwamba sasa hivi hakuna taarifa yoyote ya Tanzania iliyotaja kwamba wale waliomshambulia mheshimiwa makazi yake pale eneo la Area D mjini Dodoma kwamba wamekamatwa au wameshikiliwa au wamehojiwa au wamefikishwa mahakamani. Hakuna mtu yeyote aliyekamatwa wala aliyetajwa kuhusika na tukio hilo, bali Mheshimiwa Lissu mwenyewe amenukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari hapa Tanzania akisema kwamba anawafahamu waliomshambulia na akirudi Tanzania atawataja. Kuhusu swala lako la kwanza kwamba ulinzi umeimarishwa, hakuna mabadiliko yoyote yale ambayo yametokea tokea tukio hilo au kabla ya tukio hilo. Hali ni ile ile, na zaidi kwenye makazi yake Mheshimiwa Lissu inasemekana kwamba hata zile kamera za CCTV ambazo zilikuwepo kwenye eneo lile, kwa sababu eneo ambalo Mheshimiwa Lissu anaishi ndipo hapo hapo ambapo anaishi naibu spika wa bunge na baadhi ya mawaziri. Kwa hiyo wanasema lile eneo lina kamera maalum za usalama, na kwa hivyo hizo kamera ziliondolewa mara baada ya tukio lile.
Naam.
Sasa ukweli ni kwamba hali ni ya hofu, hasa kwa wabunge ambao wamekuwa mstari wa mbele kuikosoa serikali na kuonyesha mapungufu dhidi ya serikali na ulinzi, na ni jambo la kusikitisha sana kwamba hapa Tanzania unamkuta regional commissioner, kwa maneno mengine mkuu wa mkoa, analindwa na vyombo vya dola, ambaye hajachaguliwa, ambaye hana ambaye hajachaguliwa na ambaye anateuliwa tu na rais, lakini analindwa na vyombo vya dola.
Naam.
Mbunge ambaye anachaguliwa na wananchi, anayewakilisha wananchi, na ambaye ikitokea bahati mbaya akifa, basi taifa linaingia kwenye hasara kubwa sana ya kufanya uchaguzi. Mabilioni ya shilingi yanateketea, watu wanakufa, wengine wanajeruhiwa, rasilimali zinapotea, muda na fedha na magari na pikipiki na hata baskeli. Lakini mbunge wa namna hiyo serikali haimthamini na wala haimlindi ili kuhakikisha kwamba usalama wake unakuwepo na anakuwa mtu ambaye anatoa mchango mkubwa katika taifa lake.
Naam. Naam, asante Bwana Musamali. Kama ulimsikia Bwana Akena kutoka Uganda alisema kwamba kumekuwa na matukio mengi kadha, lakini kufikia sasa kuja kuwa na zile dalili kwamba kuna mtu atashikwa ambaye amehusika. Alafu pia inapofika wakati maafisa wa polisi wanauawa na kina nani? Na afisa wa polisi wa ngazi ya juu kwa namna hiyo.
Nafikiri changamoto ambazo tunashuhudia katika kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati Ni kwamba ukiangalia kwa makini zaidi haya mauaji ambayo yanashuhudiwa ni kwa sababu za kisiasa, na hilo ndio jambo ambalo lafaa tuangazie zaidi, manake upelelezi unafaa kufanywa na vyombo vya dola ambavyo vinahusika na serikali, vitoe maamuzi ya kwamba upelelezi umetufikisha hapa na tunajua yule ambaye alihusika ni mtu fulani. Lakini hivi sasa mauaji ambayo tulishuhudia kule ya Meja kule Tanzania, kule Uganda, mpaka hivi sasa serikali haijatoa mwelekeo kuhusu uchunguzi umefika wapi. Hali kadhalika kule Tanzania unasikia kwamba pia huyu mbunge ambaye alishambuliwa na akapigwa risasi pia upelelezi umekwama kwa kiwango fulani. Na nikija hapa nyumbani Kenya pia utapata kwamba yule upelelezi ambao ulifanywa wakati yule bwana Mshai aliuawa mpaka hivi sasa haujatoa mafanikio. Maanake wale waliofikishwa mahakamani inaonekana kwamba hawakuhusika. Kwa hivyo hili jambo ni jambo ambalo tuangazie kwa makini sana. Maanake vitengo vya usalama vinapaswa kuwa huru katika haya mataifa. Kwamba ikiwa kuna kisa kama hiki, basi upelelezi wa kina ufanywe na matokeo yatokee. Ingawa nikiangazia suala la ulinzi wa viongozi una changamoto zake, si barani Afrika peke yake, manake tukivuka mipakani unapata kwamba 1982 yule ambaye alikuwa ameteuliwa kuwa Prime Minister wa kule Italy, Aldo Moro, alitekwa nyara na magaidi, ilhali alikuwa na walinzi zaidi ya 22. Tuje barani Afrika, Rais Kabila wa kule DRC aliuawa, Anwar Sadat hali kadhalika pia aliuawa, Marekani Ronald Reagan alipigwa risasi.
Aliuawa na mlinzi wake.
Kwa hivyo ulinzi wa viongozi una changamoto zake, na lazima tuangazie, je, ni vipi katika bara la Afrika ama katika kanda letu la Afrika Mashariki tutachukua hatua zipi madhubuti ambazo zitatuwezesha sisi kuhakikisha kwamba viongozi wetu wako salama na tunawapa ulinzi wa kutosha.
Naam.
Hilo ni jambo ambalo lazima tulichimbue, manake hivi sasa hali ilivyo ni kwamba kuwapa wale viongozi polisi peke yake haitoshi.
Haitoshi.
Sura yenyewe tayari ishajitokeza. Manake unasikia kwamba Kaweesi mwenyewe kule, Jenerali Kaweesi, yeye alikuwa naibu inspector general wa polisi kule Uganda, lakini alishambuliwa na akaweza kuuawa. Kule Tanzania unasikia kwamba huyu mbunge ni jirani ya spika, ilhali aliweza kushambuliwa na akawa. Kwa hivyo ni mengi ambayo yafaa tathmini kabla tujasema kwamba tunaweza kuhakikishia viongozi wetu usalama wao. Kuwapa walinzi ambao wana silaha peke yake hakutoshi, manake tayari tushashuhudia haya yakifanyika, ilhali hawa viongozi wana walinzi.
Bwana Akena, huko Uganda nilitaka kufahamu, je, sheria inasemaje kuhusu hali ya ulinzi? Kwa sababu Kenya wabunge wetu wana ulinzi na ni maafisa wa polisi. Je, huko Uganda ni lazima mtu awe na anapatiwa ulinzi na serikali ama anajitafutia?
Ukitaka ulinzi kutoka serikali una apply na nawakupatia. Kuna wabunge wengine wamechukua hiyo ulinzi na wengi hawajachukua ulinzi kama hiyo. Zaidi mambo ya ulinzi iko juu yako.
Sasa nilitaka kuuliza, mtu kama wewe kwa mfano, unaweza tembea tu katika barabara za Kampala bila kuwa na wasiwasi, unapitana na watu?
Ndio natembea hivyo. Naona maisha yangu bado iko sawa, lakini hii kushambulia wa driver Boby Wine ilikuwa mambo ya siasa ya by election, na tuseme walio kukosana ilitokea juu ya mambo ya by election kutoka opposition pamoja na government. Lakini mtu kama mimi natembea bila ulinzi.
Naam, asante sana. Tunaendelea kujadili suala hili la ulinzi wa viongozi katika sehemu hii ya kanda ya Afrika, hususan Afrika Mashariki. Tunaye katika studio za Nairobi George Musamali, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Uganda tunaye Bwana Jimmy Akena Obote, huyu ni mbunge wa manispaa ya Lira na vilevile rais wa chama cha UPC huko Uganda. Hali kadhalika tunaye Bwana Said Kubenea Ambaye ni mbunge wa Ubungo kule Tanzania na ni mwandishi wa habari wa siku nyingi. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama. Tunachukua mapumziko kidogo na tarejea kwa muda usiokuwa mrefu.